Kama tunataka kuondoa umaskini wa Watanzania kupitia rasilimali kidogo walionayo, mtu wa kwanza wa kuhakikisha kuwa Watanzania wanatoka kwenye umaskini ni yule ambaye anabeba bajeti kubwa ya nchi. Kwa mawazo yangu, matumizi ya serikali, batani ya kwanza ya kusimamia vizuri ni mahali unakotumia vizuri, na penyewe si pengine, ni kwenye taaluma yenu ya ununuzi na ugavi. Taaluma yenu ikisimamiana kwa uadilifu, ikakataa rushwa, na hapa sizungumzi rushwa za kawaida, kama asilimia 70 ipo, grand corruption iko kwenye manunuzi zaidi pengine kuliko mahali pengine, kwa sababu bajeti kubwa ya serikali iko hapo. Hilo jambo lituhusu wote, lituume wote. Tugeuke nyuma tuangalie Watanzania wale ambao bado wanahangaika kupata barabara tu ya kubeba gunia lake la mahindi kulifikisha sokoni ili aweze kujiondolea umaskini. Tuwawaze hao kwamba katika kutoa huduma kwangu wakati fulani mahali fulani itajengwa barabara kwa sababu mimi nimetoa idhini kupitia taaluma yangu kuwa huyu ndo mwenye sifa ya kujenga na atatujengea kwa faida. Iwe aibu kwako baada ya muda fulani ukirudi ukakuta ile barabara imeharibika na tunatakiwa kutafuta fedha nyingine kuongeza kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara. Mtu wa kututoa hapo si mwingine wala si polisi wala si TAKUKURU, ni sisi watu wa ununuzi na ugavi tukisimamiana vizuri kwenye taaluma yetu. Lakini ili hilo jambo lifanyike kuna gharama ya kulipa, hasira na wivu na taaluma yenu. Ninyi ni wadogo, wakati mwingine mnaitwa advisory unit kwenye taasisi zenu. Labda mkubwa mahali fulani anaamua kufanya jambo fulani. Muombe Mungu akupe ujasiri wa kumwambia mkuu, hata sio kwa kumwambia mimi siwezi, mwambie kwa mujibu wa taratibu haiwezekani. Kama unataka hilo, utaratibu huu hauwezi kufanya kazi katika mazingira haya. Ndani ya moyo wako utalala na amani, hata kama umemkwaza mkubwa wako, lakini moyoni mwako una amani kuwa nimetenda wajibu wangu. Jisimamieni wenyewe. Msipojisimamia wenyewe, atatokea mtu mahali mwingine ataonekana wa maana, atawasimamia na mtalazimika kumfuata.